Tunawakaribisha Watanzania wote kwenye maadhimisho ya kila mwaka ya Wiki ya Uhasibu. Wiki ya Uhasibu mwaka huu itaadhimishwa Machi 15 mpaka Machi 20 mwaka 2021 katika jiji la Dar es Salaam, yakiwa na kauli mbiu inayosema "Tunaunganisha nguvu za wahasibu na wakaguzi wa hesabu ili kuwatumikia wananchi kwa ustawi bora wa baadaye wa taifa letu." Kauli mbiu hii inaakisi ukweli kwamba kila mtu anautumia uhasibu muda wote na mahali popote katika mazingira yoyote. Na katika hali yoyote kila mtu anahitaji kutumia kanuni za uhasibu. Ni vile tu wengine hawajui kama wanahitaji uhasibu katika maisha yao ya kila siku. Watu wanaojua kwamba wanahitaji uhasibu na wakafikia kujua kwamba wanamhitaji mhasibu, basi watu hao wamefanikiwa sana katika maisha yao na wanaweza kuthibitisha mafanikio yao tofauti na walipokuwa hawajatambua thamani ya uhasibu. Kusudi la maadhimisho haya ni kuwaleta pamoja watu wote kusherehekea, kufanya kumbukizi na kutambua kazi za uhasibu na wahasibu ambao wanafanya kazi katika taasisi za aina zote na kwenye ngazi mbalimbali za majukumu. Wahasibu wanafanya kazi yenye kuchosha akili na yenye changamoto kubwa ya kuhakikisha rasilimali fedha na mikakati ya kifedha ya taasisi hizo inastawi katika mazingira ya sasa ya biashara. Wahasibu ambao ili kutimiza mahitaji yao ya kibiashara na kijamii wajikuta katika changamoto na shinikizo kubwa la kutengeneza taasisi zinazoweza kushindana. Baadhi ya shughuli zitakazofanyika kwenye wiki hiyo ya uhasibu ni pamoja na kujengana uwezo, yani mentorship, ambapo tunakusudia wahasibu wabobezi kukaa na wahasibu wachanga ili kuweza kuwasaidia kuhakikisha wanakuwa kitaaluma, yaani kutoka ngazi moja ya uhasibu kwenda hatua ya pili. Pia wahasibu wenye lengo la kuanzisha taasisi au makampuni ya uhasibu watapata fursa ya kuelekezwa, kushauriwa namna gani ambavyo wanaweza kutimiza ndoto zao kutoka kwa wamiliki wa makampuni ambao tayari wamekwisha bobea katika masuala ya uhasibu. Aidha, tutakuwa na mashindano ya michezo mbalimbali kutoka katika taasisi ambazo zinahusika na mambo mengine, lakini zaidi ya hiyo tutatoa huduma kwa jamii kama kutoa elimu ya bure na ushauri wa kibiashara kwa wafanyabiashara, jambo ambalo litafanyika kwenye eneo la soko la Kariakoo. Lakini pia tutatoa kadi za bima ya afya kwa watoto yatima, tutatoa msaada kwa wasioona na watu wengine wenye mahitaji. Pamoja na kutoa ushauri wa masuala ya kibiashara, pia tutatoa ushauri wa ujasiriamali kwa wanawake na vijana. Hii ni nafasi nyingine kwa umma wa Tanzania kuifahamu taaluma ya uhasibu na mchango wake kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, lakini pia kwa maendeleo binafsi ya kila mwanajamii Mtanzania. Ni nafasi kwa wajasiriamali, wafanyabiashara, wafanyakazi, wakulima, wafugaji, wavuvi na taasisi mbalimbali za kibiashara na za huduma kukutana na wahasibu na kupata ushauri wa kitaalamu bila gharama yoyote. Ni nafasi ya umma kuchangamana na wahasibu na kufurahia kazi yao na umuhimu wake kwa maendeleo ya jamii yetu.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.